Ile party leader ametaja, naitwa Oku Kaunya, Member of Parliament kutoka Teso North kule Busia County. Na huko Teso North wananchi na kule Busia tumeunga BBI. Nataka kwanza kushukuru kiongozi wetu kwa kutuita siku ya leo, kwa sababu ni muhimu tuzungumze kupitia namna hii na kuonyesha tumepokea vitabu na tunaenda kule chini mashinani. Nataka kuunga wananchi wa Teso North na Busia kwa jumla waweke sahihi, kwa sababu tunajua kuna faida ambayo tunaenda kupata kupitia BBI. Nataka kutaja mambo mawili muhimu. Ya kwanza, mambo ya CDF ambayo sasa iko ndani ya sheria. Hakuna sasa activist mwingine ambaye atakimbia kotini kuchallenge. Tumekuwa tukipigania CDF na wananchi wamefaidika sana kupitia maendeleo ambayo yanatokana na CDF. Lakini ukiangalia kabisa vile sasa tuko na Ward Development Fund pia inaenda tena kuimarisha uchumi ya watu wetu. Kule Teso North kwa mfano, hatukukuwa na hatujawahi kuwa na institution yoyote ya wanafunzi kusomea ya kiserikali tangu independence. Lakini kwa mara ya kwanza, party leader, tumejenga Kenya Medical Training College Campus kupitia kwa CDF tukitumia shilingi 45 milioni. Hiyo inafunguliwa mwaka ujao March. So inamaanisha sasa tukiweka CDF vile imewekwa katika BBI, katika constitution yetu, tuna imani tutapata maendeleo zaidi katika sehemu hizo. Wanafunzi wengi wataweza kusoma kupitia kwa bursaries na tutaendelea zaidi. Na najua chama cha ANC inaunga mambo ya uchumi, na hii uchumi na ugatuzi ndio iko katika BBI. Kwa hivyo sisi tunaunga BBI, naunga BBI kama mjumbe wa Teso North, na nataka watu wengi wote tuungane, tuhakikishe tunaweka hii signatures ikuje mara moja, tupitishe hii kitu iende. Jambo la pili ambayo nilitaka kutaja kulingana na BBI, Kenya yetu hii imekuwa nchi ambayo kila election tuna election, tuna tension, tuna vita. BBI, na mimi nataka kushukuru Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake Raila na kiongozi wetu kwa sababu wameungana, wameona kuwa hii nchi kuweza kuendelea mbele lazima tutafute formula, na formula hii inapatikana sio tu hapa Kenya. Mimi binafsi nimeisomea, nimeangalia nchi kama Switzerland, wako na formula kama hii ambayo inaleta mgao wa kisiasa, yani what we call power sharing. Power sharing hii, na sasa nashukuru kwa sababu ya ile ambayo tulipendekeza kama ANC kupitia kwa kiongozi wetu kuwa opposition leader aweko, lakini opposition leader na prime minister wasitoke kwa party moja. Sasa ile mapendekezo ambayo tulitoa kupitia kwa kiongozi yetu imekubaliwa na tunashukuru, kwa sababu inamaanisha hakuna mtu ambayo atakaa katika kivuli, anakaa huko nje. Kila mtu atakuwa anachangia katika maendeleo yetu ya kiserikali. Opposition leader will be an official opposition with an office funded by the government, by the wananchi. The prime minister will be there, who will then again the change in ukiangalia katika 107, article 107A, hii mabadiliko ya kuweka kuwa opposition leader si lazima atoke katika pamoja na prime minister katika the same party.
Na iko mabadiliko pia ya kuwa in case an opposition leader by any chance God takes him, then there will be a system. Now that marekebisho hii imerekebishwa kuwa party yenye ilikuwa na hiyo opposition leader itapendekeza yule kiongozi ataingia pale. Mwanzoni haikukua. Kwa hivyo mimi najua Kenya hii itakuwa na amani zaidi kwa sababu both sides, yule ana compete katika opposition mwenye hakushinda na mwenye ameshinda, wote watakuwa na uwezo fulani ya kuchangia katika maendeleo ya Kenya yetu. Mimi naunga BBI na nashukuru party leader yetu. We are behind you.